Niliahidi na naomba nitaje kwa ufanisi, kwa nia safi kabisa. Nachukua dhamana hii kwa sababu nimethibitisha jambo hili kwa ufanisi wa hali ya juu. 0755 722 42. Nairudia, 0755 722 42. Dawa hii siimiliki mimi, si ya kwangu, lakini mwenye dawa hii mimi ndio kiongozi wake, rafiki yake, ndugu yake, mwenzake. Nabeba dhamana hiyo kwa sababu naijua dawa hiyo, na mimi ndo nimeipa jina dawa hiyo N Power. Dawa hii inatambulika kwa N Power. N tumechukua jina lake, Power kwa sababu ya miujiza ya dawa hii. Kwa hiyo utake mwenyewe tu, au iwe ni mahaba yako tu kugombana na mwenza wako kisa nguvu ya kiume. Ikiwa ni mahaba yako, hatuna jinsi, lakini kama sio mahaba yako, jawabu tayari tunalo. Na mimi nimesema nitaitangaza dawa hii ndani ya Tanzania, nchi zote za Afrika ambazo mimi nashitafanya nazo kazi, na falme za Kiarabu. Nilichukua ahadi hii, na kwenye vipindi vyangu vyote, kuna ukurasa wangu wote naizungumza, kwa sababu tatizo la ukosefu wa familia ni changamoto kubwa sana. Nilienda katika taifa moja la Kiarabu, rafiki yangu ananiambia, TR Msigwa, nina miaka 3 namuona mtoto wa watu kama dada yangu. Na wenzetu wale Mungu kawajalia, ili nisiliseme sije tukawakera wenzetu hawa, lakini jawabu tayari ndo hilo. Kwa kazi yetu na mimi kazi yangu ni dhamana juu ya swala hilo. Kwa hiyo nguvu za familia sasa sio tatizo tena, labda iwe ni mahaba yako tu ipendi N Power, au mpendi anaitangaza, au mpendi anayoitengeneza. Lakini wewe hutakiwi kumpenda anayotengeneza wala anayotangaza. Wewe unachotakiwa ni kuimarisha familia yako, kujenga heshima yako ndani ya safari ya maisha yako. Na kwenda kwenye swali lingine kutoka Tanga. Yeye hakunisikiliza kwenye Radio Maarifa, yeye amenitizama kwenye mitandao, hasa YouTube yetu ya TR4 Media. TR4 Media ndio YouTube yetu, au nenda kwenye YouTube andika ushuhuda wa dawa ya 4A9, utaona mambo mengi sana huko. Yeye akavutiwa na yale aliyoyasikia, ikamlazimu anitafute. Mama yake anasumbuliwa na sukari, umri wake umekwenda sasa kwenye 60, lakini ana matatizo ya miguu na ukosefu wa nguvu. Unajua umri na madhara na sukari kupanda kila wakati. Jawabu ni dogo tu, usihangaike. Ndugu yangu uliokuwa katika mji wa Tanga, usihangaike kwa tatizo la sukari. Nafahamu watu wengi wanaamini sukari haitibiki kwa sababu nyingi tu, wala sio wajinga, wala tusiwalaumu kwa sababu hizo. La, wameenda kwa wataalamu wengi hawakupata jawabu. Vipi aseme inatibika wakati amekwenda kwa wataalamu na kupata jawabu?
Kwa nini asiwaamini wanaosema sukari haitibiki? Kwa sababu hajaona au haamini kutokana na mtazamo wake, kutokana na harakati zake, pasipo kupata sababu jawabu lolote. Mimi nikuondoe shaka. Mimi wakati wote isipokuwa Ijumaa sipendi kupokea simu, lakini wakati wote simu zangu ziko wazi. Lakini nenda kwenye YouTube yetu TR4 Media, ni jawabu tosha la swali la ndugu yetu huyu kutoka Tanga. Kuna ndugu yetu alikuwa na sukari, baada ya kusikia taarifa za 4A9 akaitafuta. Kabla ajala 4A9 sukari ilimnyang'anya kilo, yani kilo zake zilipungua ikafikia 50 kutoka kwenye kilo 90. Haya maneno siyasemi TR Msigwa, utamsikiliza mwenyewe, ni mtu mzima mstaafu wa jeshi la wananchi. Sukari ile ikashuka. Aliposikia matangazo ya 4A9 akafuata 4A9, akaanza kutumia dawa ya 4A9. Kutumia dawa ya 4A9 kilo zake zikarudi. Na mimi katika ziara yangu ya kukusanya maoni nikakutana naye, akanihadisia kwa kina sana chimbuko la sukari yake na namna alivyotumia dawa ya 4A9, mafanikio aliyoyapata. Baada ya hapo yeye ni mkulima na kilimo kikubwa katika bonde la Kilombero ni mpunga. Watu wastaafu wengi shughuli zao huwa ni kilimo, na yeye akajikita kwenye kilimo. Sehemu ambayo nilikutana naye na nilifika nyumbani kwake ni Chita. Mzee huyu wakati anakwenda shamba akajichoma na mwiba wa mgazi. Alivyojichoma na mwiba wa mgazi akapata matatizo makubwa sana. Mguu ukaoza, ukawa unatoa maji yenye harufu kali sana. Ikamlazimu anitafute. Nikakuta hali yake mbaya sana. Madaktari yeye akiwatambua kama madaktari wa kimagharibi wakamshauri jambo moja tu, bwana, lazima tukate mguu ili tutibu kidonda kipya. Yeye akaniambia hapana, hebu ngoja kwanza nimsikilize daktari wangu. Akanipigia simu, nikamwambia hakuna haja ya kukata mguu. Na hapa niseme kidogo, tatizo la wataalamu wa Afrika, sio Tanzania peke yake, hujiona wao wamesoma kuliko wengine, hujiona wao wanauelewa mpana kuliko wengine, hujiona wao ni wataalamu zaidi kuliko wengine. Ufikia usahau Kisambaa au Kidigo au lugha nyingine ya kwao Kindengereko, ujinasibu kwa lugha ya Waingereza au lugha za watu wengine. Hili ndio tatizo kubwa.